Gani mtazamaji wetu ambaye unaendelea kututazama katika mitandao mbalimbali, katika platform mbalimbali. Nipo na dada Tunu Kilindo, nimemtembelea maeneo yake ya kujidai kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mawili matatu, ikiwa kama mzazi ambaye tayari ameshaingia leba zaidi ya mara moja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Mzima kabisa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Samahani kwa kukufuata bila taarifa, ila uzuri wake tumekukuta na hauna khiana na sisi, kwa sababu sisi ni ndugu zako. Tumekutana huko ambapo tunapokutana, lakini natamani kukuuliza kitu kimoja kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi mjini, kuhusiana na mji umechafuka.
Naam.
Dada yetu Zuhura amepata mtoto wa kwanza, uzao wake wa kwanza, mashallah.
Naam. Mashallah.
Lakini pia pamechafuka pale leba, pia yale maua kile ambacho kilichopambwa pale, lakini pia ule ujio wa watu ambao wanaoingia kuleta zawadi pale. Labda nini neno lako, ikiwa tumeona Wema Sepetu mwezi mmoja uliopita naye alifanya kama vile alijifungua, lakini pia bibi yake mtoto alimfanyia hakika, walimfanyia dua na mambo mengine. Nini maoni yako ikiwa ni ndo kwanza asubuhi asubuhi hii na uzao wake Zuhura?
Mimi maoni yangu kwanza nimpe hongera Zuchu kwa kujifungua salama. Mwenyezi Mungu amjalie, amkuzie mtoto wake, awe mtoto mwema, awe mtoto mwenye kumjua Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa mama yake, kwa sababu mama yake dini kidogo anaijua. Ehe. Lakini kikubwa mno kinanishangaza, Zuhura anafanya jambo kama sio Muislamu. Umeona eh? Na sisi Waislamu hatutakiwi kufanya vile wanavyofanya. Mtoto kazaliwa ndani ya ndoa, mashallah, Mwenyezi Mungu amkuze kwenye maadili mema. Lakini wazazi wanachokifanya si sahihi kwenye dini yetu. Mtoto kaja kwenye sheria zote, ehe. Haiwezekani sisi Waislamu mtoto anazaliwa wanampelekea maua, sijui wanamfanya kama vile video.
Ishara ya upendo.
Ehe, ishara ya upendo sawa, tukatai, lakini kidini yetu ili haiswi. We mtoto wako umemzaa kwenye Uislamu tuseme, kwa sababu ni mtoto wa ndani ya ndoa yule, so nje ya ndoa. Na tuseme mashallah Diamond kapata mtoto wa ndani ya ndoa wa kwanza. Ehe. Kwa hiyo ilivyokuwa inatakiwa pale wamuombee dua, wa kwanza wamwadhinie, siwezi kujua pengine wameshamwadhinia, lakini vile vile dua, sio mtu anakuja na maua, hapana. Wanatakiwa waje pale watu waje kwa ajili ya dua, wamuombee dua. Vile vile nahisi wakitoka pale kwa wenzetu mastaa lazima watamfanyia masherehe, mara sio kibao kata, mara sio nini. Hasa hivyo vitu haviswi. Inavyotakiwa pale kuna masuala ya hakika, wamhakikie, la kama vipi wamsomee dua, waite mashehe, wamsomee dua mtoto. Mimi ndo ninavyojua. Lakini kwa vile wanavyofanya wao wenzetu mastaa haipendezi. Haiswi. Na kama wanamdhihaki tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiwezekani mtoto kwa kama vile, kama tuseme hakuna watoto waliozaliwa, ni mtoto yule tu aliyezaliwa. Hapana, itakiwi.
Lakini tumesikia kuna neno alilisema Zuchu katika moja ya klipu zake zimetembea sana kuhusiana na kurekodiwa wakati anaenda leba mpaka anajifungua, ya nini kurekodiwa. Ameonekana kama hajapenda, lakini ameongea kama kimasihara. Unahisi labda ameongea kwa hisia gani?
Yule ameongea kwa hisia ya maumivu, kwa sababu Zuchu ndo kama anavyosema, narudi tena nyuma kwamba Zuchu anajua dini kidogo. Kuna interview fulani niliiona ya mama yake Khadija Kopa, alisema kwamba Zuchu alikataa yale masuala ya kujionyesha, sijui baby shower sijui nini, alikataa, lakini marafiki walimlazimisha Zuhura akafanya. Ina maana kwamba huyu mtu anafanyaje? Anajua dini. Kwa hiyo ameumia, lakini sasa ule ustaa wake unamsababisha afanye hivyo anavyotakiwa kufanya. Lakini mimi namshauri kama mwanamke mwenzangu na kama ni Muislamu mwenzangu, alivyokataa nyuma kujionyesha, basi aendelee kukataa na vitu vingine kumfanyia yule mtoto. Kwa mfano kama wafanye wao kama wao, lakini si mtoto kumuonyesha sijui yani haipendezi, au la kwenye sherehe yake basi ya hakika basi wakaleta pale sijui miziki, wakawa na kunywa kunywa mapombe, hicho kitu kinakuwa sio kizuri.
Kama kufanya wafanye wao kama wao, sio mtoto. Wanasema mtoto wa star naye anatengenezwa kwa star.
Iko hivyo, lakini sasa vile vile hata kama ni ustaa, unajua kabisa kwamba hichi ninachokifanya sio kizuri, ninachokifanya simfurahishi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa ustaa unaweka pembeni, unaangalia kwanza Mwenyezi Mungu anachokitaka nini.
Unamwangalia Mwenyezi Mungu anakitaka nini, na sio uendekeze kwamba mimi kwa vile star basi mwanangu
Basi nifanye hivyo kiustaa. Hapana, inakuwa haipendezi.
inakuwa haipendezi.
Rai yako nini sasa kwa mastaa wengine? Inawezekana kwa wengine pia tutaona kama hiki labda mtu mjamzito anakwenda anajirekodi maua na nini.
Kwa sababu mimi hata sasa hivi hata rai yangu huwezi ukamwambia mtu kwamba usifanye kitu fulani. Watu watakuona, huyu mtu vipi? Katokea wapi? Mbona wa nyai, mbona mshamba sana? Kumbe si mshamba. Dini yetu ndio inahitaji hivyo. Yale mambo yale wafanya wenzetu wa yani ng'ambo ya pili. Hapo sawa wakifanya vile kwa sababu wao mambo yao wanafuatisha kizungu zaidi, lakini sisi hatufuatishi kizungu. Sisi tunafuatisha Mwenyezi Mungu anavyotaka, anataka nini? Na ukija kuangalia mtoto zawadi. Mtoto zawadi hasa ukizaliwa ndani ya ndoa. Ile ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi nimuombe Zuhura mdogo wangu, nishakufanya naye kazi.
Mashallah, mashallah.
Nishakupita naye kwenye kazi. Kwa hiyo ni mshauri mdogo wangu asimfanye mtoto ikawa kama nyanya iko gengeni.
Baby shower marafiki ndo wali force ifanyike.
Kwa mujibu wa mama yake.
Mwisho wa siku alikataa, mwisho wa siku akakubali. Inawezekana na mambo labda marafiki naye hana hiana.
Sasa ndo angalie marafiki hawa, je, wanachonishauri hichi Mwenyezi Mungu anakitaka? Kama Mwenyezi Mungu akitaka achane navyo. Havina maana. Kwa sababu kama ni kujua watu tumejua tayari kashazaa. Kwa hiyo vitu vingine ni vya ziada au vitu vingine ni kufurahisha tu katika dunia, lakini Mwenyezi Mungu afurahishi navyo.
Comment zinasema kwa kuna comment moja nimepita pita nimecheka sana, wanasema kwa wameweka picha ya Zuchu wakiwa wanapelekwa hospitali ndani ya reba wanatembea na Diamond Platnumz, lakini pia pembeni wakaweka picha ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Wengine wanasema hii ya Zuchu sasa ndo yenyewe sasa, hii ndo mimba sasa. Kwa sababu Wema alionekana na relax, Zuchu anaonekana kidogo mimba imemsumbua. Unaichakataje hii? Kwa sababu watu wanashindwa kuamini wakiona mbona kama Zuchu hii ndo mimba sasa, mbona Wema alikuwa na relax anafanya mambo yake yote?
Unajua kuna Miili inatofautiana.
au miili inatofautiana?
Unajua Zuhura ni mnene. Yaani yule pale sisi watu wanene tukitoka kwenye kujifungua tunabadilika. Na wenzetu wembamba kutoka kwenye kujifungua wengine wanabadilika, wengine hawabadiliki. Kwa hiyo mimi siwezi kumdhihaki mwanamke mwenzangu kwamba eti hajabeba mimba mara hivi kama wanavyoongea watu. Siwezi kuongelea kitu chochote kiukweli. Lakini mwenyewe ndo anayejua na familia yake ndo inajua na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafanyaje? Anajua. Kwa mimi vitu kama hivyo siwezi kuviongelea.
Huwezi kuviongelea. Tunu Kilindo ndo anamaliza kuzungumza hivyo. Mimi naitwa Mpinga Shari, na endelea kutazama kila itwapo leo. Usisahau like, share, comment, subscribe chaneli zako zote ambazo unazoziona hapo. Asante.